Mahakama ya Kazi na Ajira imesitisha kwa muda shughuli ya usaili unaoendelea wa makatibu wa kudumu wateule na kamati ya Bunge la Kitaifa, huku shughuli hiyo ambayo ilistahili kukamilika siku ya Ijumaa ikiingia siku ya pili. Jaji Nzioka Wa Makau amefanya maamuzi ya kusimamisha shughuli hiyo ya msasa wa makatibu wa kudumu 51 walioteuliwa na Rais William Ruto, huku ikisubiri uamuzi wa rufaa iliyowasilishwa na chama cha mawakili nchini LSK. LSK imetaja kwamba orodha hiyo ya makatibu wateule haikuzingatia kanuni kadhaa za kikatiba kama vile usawa wa jinsia, usawa wa makabila na matabaka, vijana na watu wanaoishi na ulemavu.
Maybe you could have a word for
Nzioka akipitisha ombi la LSK alitoa amri tatu kuhusiana na kesi hiyo. Kwanza, katika barua aliyomwandikia mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei, Jaji Nzioka alitaja kwamba rufaa ya LSK ishughulikiwe kwa haraka. Vilevile aliamuru kwamba kesi hiyo inaweza kusikizwa na jaji yeyote wa mahakama ya ajira na kazi jijini Nairobi. Pia akasimamisha mchakato wote unaofungamana na shughuli ya usaili wa makatibu hao. Kesi nyingine ambayo iliwasilishwa na mwanabiashara Stephen Kariuki Maina kupinga shughuli ya usaili itajumuishwa na kusikizwa kwa pamoja na ya chama cha wanasheria nchini. Maina ametaja kwamba katibu mteule Sylvia Nasela Muhoro hakuwa miongoni mwa watu 585 waliotuma ombi ya kuwa katibu kwa kamati ya utumishi wa umma, na pia ametaka Muhoro kuondolewa katika orodha iliyowasilishwa bungeni. Makatibu wateule ambao tayari wameshapigwa msasa na bunge ni pamoja na Chris Kiptoo wa Hazina ya Kitaifa, Daktari Julius Korir wa Baraza la Mawaziri, Raymond Omolo wa Mambo ya Ndani na Usalama, James Muhati wa Mipango ya Uchumi, Julius Bitok wa Huduma za Wananchi pamoja na Peter Tum wa Huduma za Afya. Samson Jura nikiripotia Mwanga wa Ebru, Nairobi.